Katika darsa la kujifunza ukweli wa kuishi. Kama ilivyo kawaida, tunakutana pamoja kila Jumamosi muda kama huu saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Huwa tuna masaa mawili tu ya kuzungumza yale yaletayo amani katika hatua za kuishi kwetu. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kuzingatia yale yaliyo msingi katika kuishi kwetu. Kwa sababu hiyo, wengine wamejikuta wakiishi maisha ambayo hawajui mbele wala hawajui nyuma. Yaani wakati mwingine wanasema maisha yasiyokuwa na nyuma wala mbele. Ambapo tunapozungumzia maisha yasiyokuwa na nyuma wala mbele, ni pale ambapo hata unaweza ukawa na shida lakini usijigundue kama una shida. Pamoja na kwamba leo tutaenda kuzungumzia ukweli wa kuishi kwa kina, ikiwa ni pamoja na changamoto zinazojitokeza katika kuishi kwetu. Tunajua wazi kwamba katika kuishi kwetu tuna viumbe wanaoonekana na viumbe wasioonekana, na tunaishi nao hapa katika dunia yetu. Lakini wakati huo huo viumbe hao wakionekana kiroho kwa jinsi na namna ya imani au kwa jinsi na namna ya kufuatilia juu ya habari ya matenzi au matendo yanayotendwa na viumbe hao. Hivyo leo tutaweza kuzungumzia yanayohusiana na hayo, lakini pia tujue ukweli kwa kina, lakini pia tufahamu machache yanayoweza yakawa pia changamoto ambayo inasababisha baadhi ya walio wengi kuto kufanikiwa na wengine pia hata wakiishi shida bila kujua hata kama wanaishi shida. Wakati zilipopokelewa dini, dini nyingi ziliweza kuwashauri watu na kuwashawishi, kuwaeleza wazi kwamba maskini moja kwa moja anaenda wapi?
Mbinguni.
Anaenda mbinguni. Baba, kumbe sina kipaza sauti. Ya, kwa hiyo inaeleza wazi kwamba maskini moja kwa moja anaenda mbinguni. Lakini leo tutaweza kujadili tufahamu kwa nini walisema hivyo, na je, ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo. Pamoja na kwamba tumezungumza mengi yanayohusiana na mbingu, wakati mwingine hata nikiwaeleza wazi kwamba mbingu si vile tulivyoambiwa. Tunapoambiwa neno mbinguni ni amani ya pepo pale utakapokuwa umeacha mwili, kwa wale ambao wataenda sehemu ya faraja na sehemu ambayo kutakuwa ni faida kwa wale waliotenda mema kwenye kuishi kwao. Lakini hiyo sehemu si mbinguni kama mlivyoambiwa, bali ni sehemu ambayo imetumika kama neno pepo. Yaani pepo ni sehemu ambapo roho za wenye haki zinaenda kuhifadhiwa, wakati huo zikiwa zinatarajia au zikiwa na makusudio ya kurejea. Maana wakati mwingine pia wengi huwa wanauliza maswali makubwa, magumu, mazito, lakini kwenye jadi anakuwa ni mepesi, unakuta ana majibu tu pale mtu anapokuambia kwamba okay, sasa kwa upande wa jadi mmekuwa mkizungumza wazi kwamba hakuna kwenda mbinguni. Na kama hakuna kwenda mbinguni, maana yake mtu anapofanya dhambi au anapoishi kinyume na mema ya kuishi, hakuna adhabu yoyote atakayoipata. Ni moja kati ya maswali ya wengi, lakini jibu ni jepesi kwamba wakati ukifika, kila mmoja anapoacha mwili, pale ndipo taarifa zake zinakuwa zimeishia hapo katika hatua za kimwili. Na niliweza kueleza wazi kwamba roho huwa ni memory card. Hakuna moto wa jehanamu ambapo wenye dhambi watahukumiwa milele, isipokuwa zipo adhabu ambazo zitatolewa kwa wale ambao waliishi kinyume na mema ya kuishi. Adhabu hizo zimekuwa zikitolewa katika kuishi kwa baadhi wanaoishi katika mwili, lakini adhabu hizo zimekuwa zikitolewa pia kwa wale ambapo sasa unapoacha mwili unaenda kujibia kwa yale uliyoyatenda, na unayeenda kujibia kwake sio Mungu. Yapo ya Mungu yanayohusika na jambo hilo. Na ndiyo maana nilieleza wazi kwamba kwa kadiri na jinsi ilivyo, inabidi tujitahidi kujua, kufahamu ukweli ili uweze kutuweka huru. Kwa sababu ninavyozungumza tuna viumbe wanaoonekana, tuna viumbe wasioonekana, ina maana kubwa sana. Na ndiyo maana pia nikaeleza wazi kwamba pale ambapo utakuwa umeacha mwili, yani hauishi tena katika mwili, basi jibu linakuja kwamba moja kwa moja unaenda kujibia machache maovu mabaya uliyoyatenda katika kuishi kwako. Ukisha kwenda kuyajibia, hapo ndipo utaweza kupokea taji yako. Kama ulitenda mema, basi utaenda katika hatua ya faraja, na ukitoka katika sehemu ya faraja Moja kwa moja unaingia peponi, ambapo nilieleza pepo ni sehemu ambapo roho za wenye haki, roho za waliotenda mema katika kuishi kwao zinahifadhiwa, na roho ni memory card, kwa sababu utakapofika pale.